Si ndio? Kwa hivyo nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8 mtoke mpigie kura huyu Kiborek. Maendeleo haikuji tu ati kwa sababu ya pesa ya CDF ya serikali peke yake. Maendeleo inakuja kwa sababu ya mtu kuwa na network ya marafiki, ya mashirika tofauti tofauti, hata yale ambayo sio ya kiserikali, ya kuleta pesa na kusaidia. Na tayari huyu Reuben mimi nitamshika mkono ili nimpeleke mbele, kwa sababu hapo mbele mimi pia, unajua mimi sina tamaa ya kuwa kiongozi mkubwa. Mimi nimeambia tu Mungu anipatie nafasi nikuwe mjumbe ya Kimilili miaka 10, na watu wa Kimilili wamekubali. Nikishakuwa mjumbe ya Kimilili miaka 10, nikuwe governor ya Bungoma miaka ingine 10, basi mwaka wa 2036 kama nimemaliza kazi kama ya governor, sasa niokoke nikuwe bishop kwa kufukuzana na mapepo na kuombea watu, kupeleka watu mbinguni. Na unajua Mungu akikuokoa ukuwe bishop, anaweza amua anilete hapa Mogotio nikuwe na ubiri injili. Mtakuja kwa kanisa yangu. Lakini nimeambia Mungu kwa kanisa yangu ndio niokoke nikuwe mtu ya kuhubiri injili, mbali na kuniokoa mpaka pia anipatie na kipawa ya kuona. Ndio nikikuwa hapa, mama akija kwa kanisa yangu aseme mzee amemsumbua, ameenda ameokota Wamboi kwa barabara, ameleta kwa boma, naomba Wamboi roho imechafuka, ana block namba ya mzee na anaenda kabisa. Mzee akimpigia anamwambia mzee sitaki ile maneno kabisa, abaki tu pale kwa boma peke yake hapo, si ndio? Na ndio maana nimesema nishikane na huyu pia na huyu mjumbe wenu ambaye anakuja, huyu Kiborek, ili pia akuwe rafiki yangu, kwa sababu Kenya hii ndio ishi mzuri, lazima ukuwe na marafiki ambao ni wa tajriba na akili na ukarabati ya huyu Reuben Kiborek. Siko namna hiyo. Mimi sijawahi kufika hapa Mogotio siku nyingine. Sijawahi fika hapa Emining siku nyingine. Lakini vile nimefika hapa Emining hapa, unitafutie shamba hapa eka 5 nijenge nikae hapa, hukuwa holiday home, nakaa hapa kidogo, navaa kinyasa nikitembea hapa. Kama nataka kutumia watu wangu M-Pesa, naenda kwa hiyo chemist Emining hapo, naweka pesa hapo, unatuma. Si ndio namna hiyo? Si mimi nimeshikilia mtu yenu William Ruto kabisa vizuri, na tutaendelea kumshikilia. Unajua nilisukuma sasa, ile kitu inanishangaza na hapa Bonde la Ufa. Sisi wale wabunge ambao tunatoka mkoa wa Magharibi tulitumia muda mwingi sana, tukatumia saa nyingi sana kushawishi Papa wa Roma Moses Wetangula na Musalia Mudavadi waache azima yao ya kuwa rais, ama waache kumuunga mkono ule mzee ya vitendawili na wamuunge mkono William Ruto, na wakakubali. Saa hii wameingia kabisa ndani ya Kenya Kwanza, wanasukuma William Ruto kwenda mbele kabisa. Alafu naambiwa kuna wajumbe wengine hapa wachache katika Bonde la Ufa huku ambao bado wanafikiria na akili yao ati huyo mzee wa vitendawili atakuja kuwa rais wa nchi ya Kenya. Au wanatakana waombewe. Kuna wazee wengi hapa ambao walikuwa chifu, mwingine alikuwa mwalimu, alikuwa mfanyikazi ya serikali. Hata kama bado yeye ni kijana ako na nguvu, lakini alikifika miaka 60 akaambiwa lazima astaafu arudi akae nyumbani. Huyu mzee wa vitendawili ako na miaka 82, atakuwa rais namna gani? Wale watu ambao wanakaa karibu na yeye wanasema yule mzee nguvu imeisha, mpaka akiamka asubuhi kabla atembee afike mahali ya kujisaidia, ile vitu inakuwa tayari imeishia kwa nguo. Sababu mahali ya kwenda ni mzee, yani break imerudi chini kabisa mpaka yani ya, sasa unajua, alafu bado wewe unasukuma huyu mtu unafikiria atakuwa rais wa nchi ya Kenya. Hiyo haiwezekani kabisa. Na tumewaambia hawa watu mchana kwamba wajaribu kuiba kura ya William Ruto hata kama ni moja, wataona cha mtema kuni. Wacha wajaribu. Wacha wajaribu kabisa. Na nimeshukuru, naambia Chebukati akae ngumu kabisa. Huyu mzee ya kulialia kwenda kabisa huko kwa Bondo, akae huko kabisa. Mtu amesumbua Kenya hii sana huyu. Tumeelewana jamani watu ya Mogotio? Tumeelewana watu wa Emining kwamba mjumbe wenu ni huyu Reuben Kiborek? Tumeelewana watu wa Emining kwamba tutachagua viongozi wa Kenya Kwanza, na kwa sababu hapa katika Baringo hakuna Ford Kenya, hakuna ANC. Wajumbe wote ambao wanachaguliwa hapa wakuwe ni wajumbe wa UDA. Ndio William Ruto akuwe na majeshi ya kumsaidia. Siko namna hiyo. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana na awazidishie. Tutaonana siku nyingine. Mimi nikienda kule kwa William leo Naenda kuombea nafasi ya kazi kwa mjumbe wenu ambaye anaondoka, daktari atafutie mahali ya kuketi ndio aendelee kusaidia wale wadogo wachache ambao alikuwa anasaidia, lakini uongozi ya waraia, sababu nyinyi wenyewe mliamua mkamnominate huyu Reuben Kiborek, huyu Reuben Kiborek akuwe mjumbe yenu, atashirikiana na mimi pamoja na rais wa nchi ya Kenya William Ruto na wale viongozi wengine wote kuhakikisha kwamba maendeleo inapatikana hapa eneo bunge ya Mogotio. Siko namna hiyo? Hata sura yake si yako sawa sawa? Wewe smile bana, smile ndio hiyo, unaona uko sawa sawa. Unajua aliongea hapa Kifaransa, ile Kifaransa yake yote nilisikia. Ile tu ambayo sikusikia ni moja, ile alisema 250. Hiyo ndio sikuelewa, sijui maana yake ni. Utaniambia hiyo 250 ni nini hiyo? Hiyo 50 ni nini? Si ndio mna hiyo? Bas, Mungu awabariki, awazidishie. Tutaonana siku nyingine tena. Asante.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.